Kwamba mna mchango mkubwa sana katika kuzuia na kupambana na rushwa, kama kauli mbiu ambavyo inasema, kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Kwa mantiki hiyo, kwa kauli hiyo peke yake inaonyesha kwamba jukumu la kuzuia rushwa ni la kila mtu, na ndio chanzo cha kutengeneza hiyo kauli mbiu. Kwa hiyo taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa mkoa wa Singida iliona ni vema iwashirikishe nyie kama wadau muhimu katika taifa na katika mkoa wa Singida, kwa sababu sio mara nyingi sana wakati mwingine kushirikishwa katika masuala ya kuzuia rushwa, lakini wakati mwingine hamshirikishwi katika mambo mbalimbali. Sasa sisi tumeona kuelekea uchaguzi mkuu tuwashirikishe nyie kama sehemu ya wadau muhimu katika kuzuia rushwa na kupambana na rushwa kuelekea uchaguzi mkuu, lakini isiishie tu kwenye uchaguzi mkuu. Maana yake mafunzo mtakayopata hapa, pamoja na kwamba yanakuwa yanahusisha masuala ya uchaguzi, lakini yanajikita pia kwenye masuala ya kuzuia rushwa katika jamii kwa ujumla wake.
Kwa upande wa watu wenye ulemavu, tulikuwa hatujawahi kupata mafunzo ya namna ya kuzuia rushwa. Kwa hiyo mimi namshukuru sana mkuu wa TAKUKURU Singida kuamua kuwapa watu wenye ulemavu mafunzo haya ili na sisi iweze kutusaidia katika majukumu yetu. Unajua watu wenye ulemavu tumedharauliwa sana, na mara nyingi wanapotoa mafunzo wanapewa tu watu wazima, lakini wanasahau kwamba watu wenye ulemavu wana uwezo vile vile wa kuleta maendeleo katika nchi yetu. Kwa hiyo nimefurahi sana na tumejifunza kitu, na tutatumia mafunzo haya kuelimisha jamii, kuelimisha walemavu wenzetu, lakini sana sana tuelimishe hata watu wazima ambao sio walemavu, ambao wanakuwa wanatudharau, wanahisi kwamba hatuwezi kufanya chochote, lakini kumbe tuna uwezo na tunaweza tukachangia vizuri katika kutoa elimu ya kuzuia rushwa.
Watu wenye ulemavu kuna baadhi wao wanatumiwa vibaya na wagombea, lakini kuna wale wengine ambao wana uelewa wa kutosha kuhusiana na masuala ya watu ya rushwa hawatumiki. Lakini kwa utaratibu ambao unauona, hasa wagombea walio wengi hawawachukulii umuhimu sana watu wenye ulemavu kwamba wanaweza wakawa ni moja ya kupata kura zao. Kifupi huwa kama vile wanawadharau, lakini mtu mwenye ulemavu pia anaweza akawa na mchango mkubwa. Ndio maana watu wenye ulemavu hawajapewa kipaumbele sana, hata ukiangalia kwenye hizi kampeni, hata kwenye masuala ya rushwa pia wanatumiwa kwa asilimia chache kwa wale ambao hawana uelewa na hasa kwa ngazi za chini.
Kwa sababu tunapoishi humu katika mazingira ya kawaida tunachangamana na watu wengine, na haya masuala mazima ya uchaguzi yanatugusa pia sisi watu wenye ulemavu. Kwa elimu hii basi tumepata kitu cha ziada ambacho kitakuwa ni kama silaha ya kutusaidia sisi watu wenye ulemavu kuendelea kusaidia nchi yetu kuepukana na masuala mazima ya rushwa. Na elimu hii tunatamani iendelee kutolewa kwa upana zaidi katika makundi haya, ili makundi haya ambayo wakati wengine tunahisi kama yamesahaulika, basi yaendelee kufaidi fursa zilizopo ndani ya nchi yetu, wakizingatia kwamba masuala mazima ya rushwa ni muhimu kwa makundi yote, kwa masuala yote ya ujumuishi.
Mimi binafsi nashukuru sana kupata nafasi hii, lakini pia nashukuru sana mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Singida kutupatia mafunzo haya muhimu sana na mazuri sana kweli kwa sisi jamii ya viziwi. Na mafunzo haya yametusaidia sisi, tumeshapata uelewa mpana mambo mbalimbali yanayohusu masuala ya rushwa wakati huu wa uchaguzi wa nchi hii. Pili, sisi tunaomba sasa waendelee kutupa mafunzo kama haya kwa makundi mengine wako sehemu mbalimbali, naomba wafikiwe. Sisi tu tuko wachache kama makundi machache kama viongozi. Kwa hiyo naomba watu wengi huko vijijini wamejaa, wamekwama kufika, lakini naomba waendelee siku nyingine. Sisi tutaendelea kuwa mabalozi wazuri.